Ya tabu, maisha ya kusoma tabu, kupata yani amesoma kwa tabu, maisha ni tabu, iwe kijana iwe mwanaume mwanamke, tabu tabu tabu, yani tabu ya maajabu sana. Kumbe kuna vitu ambavyo vimefanywa kwa ajili ya huyo mtoto bila yeye kujua. Kwa hivyo mzazi ambaye uko hapa, ninaomba protect mtoto wako, maana wewe ni Mkristo. Tengeneza mbele ya mtoto wako leo leo leo. Amen. Leo tengeneza mbele ya mtoto wako. Nyoa mtoto wako peke yako, hawatakuchapa. Mama mzazi hatakuchapa, baba mzazi hatakuchapa, hata akiongea hatakuchapa, na akiachilia laana haitakushika, kwa sababu imeandikwa ya kwamba hakuna laana katika nyumba ya Yakobo, wala hakuna uchawi kwake anayemjua Mungu. Haleluya. Oh, Baba Maxi, tumana shilingi 3,000, oh, shilingi 4,000. Waambie siku hizi na mimi niko chini. Ndio. Na mimi siku hizi niko chini madhe. Oh, wamesema, oh, hivi na hivi, kuna mkutano wa familia na wamesema tumana, waambie siku hizi na mimi niko chini vibaya sana. Hivyo, kama unajisikia hutaki kusema mingi, sema tu siku hizi na mimi niko chini vibaya sana. Ukisema hivyo watanyamaza. Hapa akikwambia niko chini vibaya sana, basi kuja. Mpaka najua mtu ako hapa kati yenu ambaye aliniambia mpaka wanamuita kwenye kikao hicho haendi. Mpaka wanamtumia fare kuja. Wanamtumia fare because waliona December iliyopita hakuenda. December huu mwaka hakuenda. Hii ya huu mwaka ndio walimwambia tukutumie fare basi please ukuje, because kuna nafasi anatikisa hiyo madhabahu ya familia. Ameanza itikisa, ameanza ipiga. Sasa mizimu ya washosho inaanza kudeclarate kwa kuongea ndani ya wenzake ya kwamba mtumie fare kuje ndio akue connected. Na angeenda kweli angekuwa connected kweli kweli, na wenda singejikwamua tena. Mwambie mwenzako jidisconnect kwenye madhabahu hizo kwa jina la Yesu. Mwambie jidisconnect kwenye madhabahu hizo kwa jina la Yesu. Wewe na majina yako, wewe na watoto wako, wewe na mke wako, wewe na nyumba yako, kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Tunampa Yesu makofi, anastahili anaposema nasi katika hili neno. Huyu ni Bwana yuko anasema na sisi katika hili neno. Kwa hivyo basi, kuna watu wanaojiita Wakristo au Wakirisitu. Wakristo upande wa kanisa la kiroho, ukienda upande wa Katoliki au upande wa Roma wanajiita Wakirisitu, Wakirisitu. Wakirisitu. Ukikuja upande wa kiroho wanajiitanga Wakristo, Wakristo. Ukienda kule wanajiita Wakristo. Ukija huku kirohoni wanasemanga Yesu Kristo. Ukienda kule wanasemanga Yesu. Ama si Yesu? Sisi kule wanasemaga Yesu. Utafikiri kuna tofauti wa Yesu na Yesu? Hakuna. Bwana asifiwe. Sikiza. Kuna watu wanaojiita Wakristo lakini leo humtolea shetani kafara. Kwa hivyo wako makanisani lakini wanamtolea Mungu shetani kafara, because hawa miungu wote Moleki, Baali, Koreshi, Kemoshi, Ashtorethi, Diana, Athene, Dagon, hawa wote wanarepresent Mungu shetani, because therefore kama mjui wale wanaenda Freemason na Illuminati huwa hawamuiti shetani, wanamuitanga Mungu. Amjui? Kuna mtu anaitwa Snoop Dogg. Snoop Dogg ni mwimbaji Mwamerika ambaye anasema if you come my home you can see my God. Sina tasi. Ni hatari sana. Anapiga rap, hip hop. If dum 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 dum. If you come my home you can say my God is Satan. Yes. Ndio, Snoop Dogg anaimba vizuri kwamba my God is Satan. Snoop Dogg kijana mrefu hivi Mwamerika. Kwa hivyo shetani kuzimu hawamuitangi shetani jinsi mnafikiria, wanamuita Mungu. Kwa hivyo anarepresentiwa na hii miungu ambayo watu zamani waliabudu.
Ukisikia leo mchungaji ameenda kwa kuzimu kutaka powers fulani za kufanya kazi ya Mungu, si uongo, ni ukweli. Hivi hamjui kwamba kuna power za kimashetani zinawaka kanisani? Hamjui niwaibie siri leo? Kuna power za kimashetani ambazo zinawaki kanisani. Na kwa sababu kanisa la siku za mwisho, unaweza ukaniambia why pastor? Why? Why power za kimashetani zinawaki in the church? Nisikilize. Haleluya. Nifuate, achana wa jamaa hapo. Why? Ni kwa sababu kanisa limepoteza mwelekeo na likapoteza moto wa kiroho. Kama kanisa lingelikuwa na mwelekeo, likawa na moto wa kiroho, hakuna mtu angelisimama hapa mchawi, hakuna mtu angelihubiri ni mchawi, ama shike Biblia akiwa mchawi alafu asitawe. Haiwezekani. Maana kitabu chenyewe ni moto, lakini mahali ambako kipo wote wamelala usingizi wa dhambi, wamelala usingizi wa mauti. Ndio maana mnaona makanisa Nairobi watu wamejaa siasa mpaka madhabahuni. Uongo ukweli?
Oya, ngaho uregera ururumpa muri ururumba uregera muri pasita zapana nkaho oya, rega ubwo nta na kimwe birabona ahari uko birabona none yegera kubera hari inyuma akabegera hariya amacana.
Hamujaona kwa TV kisi watu siku hizi kwa makanisa kumekuwa mpaka unasikia mchungaji mzima anasema mimi ni wa Azimio, ndio. Halo? Mimi ni wa Azimio. Wewe kura yako patia Raila. Unasikia? Sema ame kanisa. Kumbe ni uongo. Yaani siasa imeingia mpaka kanisani. Moto utakuwa hapo kweli? Kutakuwa moto wa roho hapo kweli? Utasikia mwingine anamwambia mimi ni wa Wilbaro. Ati Wilbaro, sisi ni wa nani? Anaitaka nani? Asla. Sisi ni wa Asla. Moto wa Mungu, moto wa Roho Mtakatifu utakuwa mahali hapo kweli? Ndio maana niko nakuibia siri. Usishangae ikiwa leo makanisani mapepo yanafanya kazi. Wachawi wanajifanya watumishi wa Mungu wa ukweli. Mabishop wanabeba mpaka irizi, wengine wanavaa mpaka irizi. Irizi ni vitu ambavyo watu huwa wanavivaa kwa protect. Hello, mnaelewa? Amwamini, hamjui kuna irizi? Kuna irizi ambazo watu wanazivaa. Watu wanatembeza nazo mpaka gari. Anakwambia hii nikivaa hapa hata ndumba ikuje mbele yangu na ipiga haitanipata. Anakwambia nikichukua hii kitu nitie kwa gari yangu hakuna chini itasimama mbele ya gari. Kuna watu wanaamini vitu kama hivyo, wapendwa. Kwa hivyo kuwa makini na mwangalifu katika jina la Yesu. Mungu shetani yupo ambaye ni Mungu wa dunia, na Yesu anamtambua. Kwenye kitabu cha Yohana alisema mkuu wa ulimwengu anakuja, lakini ndani mwangu sina chake. Yesu anamtambua mkuu wa ulimwengu ambaye ni shetani. Hata shetani mwenyewe mkuu wa ulimwengu alimuinua Yesu akamweka juu ya mlima, alafu akamwambia, akamwonyesha mali za dunia, akamwambia hii yote ni yangu, ukiniabudu nitakupa. Yesu akamwambia ondoka mbele yangu shetani, usimjaribu Bwana Mungu. Tumupe Yesu makofi, yeye ni mshindi kila wakati. Haleluya! Amen, sema amen. Haleluya. Hey, Yesu ni mshindi kila wakati. Basi sasa ninataka nikuoneshe kitu kingine. Unaweza ukasema umejuaje kama watu wa zamani walitoa watoto wao wachomwe moto kwa sadaka za Moleki? Unajuaje hivyo? Soma kitabu cha Yeremia 19 mstari wake wa 5. Yeremia 19 mstari wake wa 5. Yeremia 19 mstari wake wa 5 panasema, Biblia inasema, nao wamemjengea Baali mahali pake palipo juu. Sikia, wamemjengea Baali mahali pao palipo juu, ili kuwachoma watoto, ili kuwachoma moto wana wao wawe sadaka za kuteketezwa. Sikia, ili kuwachoma moto binti zao wawe sadaka za kuteketezwa kwa Baali, tendo nisiloliamuru mimi wala kulinena wala halikuingia moyoni mwangu mimi Bwana Mungu. Unasikia hapo kwamba hawa watu Walijenga madhabahu kwa ajili ya mungu ule Dagoni ama mungu yule Moleki ama mungu yule Baali, mahali pa juu, ili kuchoma moto watoto wao. Walitoa watoto wao sadaka, wakachomwa moto. Ilikuwa ajabu wapendwa. Sidhani kama Mutinda anavyopenda yule binti yake anaweza akatua binti yake achomwe moto, ama mimi sidhani kama naweza nikatoa mwanangu achomwe moto kwa ajili ya miungu mingine. Lakini haya mambo yanafanyika leo. Leo watu hawatoi watoto wachomwe moto, lakini leo wanatoa kafara za watoto wao. Unasikia mtu amepeana mama yake, amepeana kijana yake wa kwanza, amepeana binti yake. Ndio nakuta binti ameoleka, lakini shida, kumbe ameshapeanwa. Unakuta na kijana ni matatizo, kumbe kijana amepeanwa. Mpaka mwingine amesara Nairobi hapa. Wazazi wengi mnaona hapa Nairobi wana wazimu wengi hapa, wamepeanwa. Mtu anapeana, anasema chukua, wanaandika mpaka jina lako, wanasema chukua, wanabeba kwa mganga, wanabeba na sadaka za mbuzi, kondoo, ng'ombe, mbuzi, kuku, alafu jina la mtu linachezewa, wanakukologa kichwa. Unajipata kidogo kidogo umeanza kuokota makaratasi Nairobi, haujui ni kwa nini. Kumbe kuna mtu amekutoa kafara, amekutoa sadaka ili kwamba aweze kunawili katika maisha yao. Hawa watu wao walitoa binti zao, watoto wao wakachomwa moto kama jinsi unaweza ukachoma mahindi. Wakachoma moto watoto wao kwa ajili ya Mungu Dagoni, kwa ajili ya Mungu Baali, kwa ajili ya Mungu Moleki. Kitabu kile cha Yeremia, na ni jambo ambalo Mungu hakulikubali, Mungu hakulisadiki, Mungu hakulipenda. Kwa sababu gani Mungu hapendi sadaka za damu? Mungu hapendi sadaka za damu. Mungu hapendi sadaka za damu. Hawezi mtolea Mungu sadaka ya damu aichukue. Hawezi mtolea Mungu sadaka ya mwanao umtoe kafara ati Mungu akubali. Hayo ni mambo ya shetani. Ndio maana watajiri wengi wako na desturi na tabia ya kutoa mabibi zao, watoto wao, vijana wao. Watajiri wengi wako na tabia ya kupeana mpaka waume zao ama wake zao. Ndio matajiri wengi wanapenda sana hiyo sacrifice, hiyo sadaka, kupeana bibi, kupeana mke, kupeana watoto, jambo ambalo linajaa katika dunia ya siku za mwisho. Mwambie mwenzako uwe makini na upende kuomba, ili usije ukawa kafara ya mtu mahali fulani. Haleluya! Haujaona kwa kampuni umeajiriwa, umeshikwa ghafla na kitu pale kwa kampuni, kumbe pale kwa kampuni muhindi ametoa tayari sadaka ili kwamba wewe uweze kuisha ili kampuni yake iendelee. Na waibia siri, mjue hilo leo. Kuna baadhi ya matajiri mimi nilifikia natolewa, kama isingelikuwa maombi leo nisingelikuwa na hubiri. Tajiri yangu Isili ambaye alikuwa tajiri yangu ananilipa vizuri, pesa nzuri, ananikulisha, kumbe ananikulisha ninone akijua kesho atanikula. Sina habari. Ananipa pesa ya chakula saa 6. Sikiliza vizuri, haleluya. Ukipoteza hii mafundisho umepoteza kila kitu. Afadhali usingelikuja ibada. Maana hii kitu itakusaidia unapoomba. Tunataka niingie sasa, nataka niingie kwenye maisha yetu. Nataka niingie sasa kwenye applications ya maisha yetu. Ndio maana nilianza kwanza development, yani niko na develop ni kuoneshe kafara ya damu na nguvu ya damu na jinsi wanavyofanya, alafu pale mwisho nikulete kwenye maisha tunayoishi leo. Haleluya. Bosi yangu anatoa sadaka ili kwamba mimi niwe kitoweo, niwe sadaka ya kufanya biashara yake inawili, ya kufanya kazi yake igrow na kufanikiwa. Mimi sina habari, lakini nakumbuka siku moja nikiwa mahali pale nimeketi kwa kiti nashikwa na usingizi. Ghafla namuona mama juu yangu mchana ananishika kolomeo hapa, ananinyonga. Na mimi nikasema kwa jina la Yesu Kristo, Ule mama akatoka kidogo akaniachilia, lakini akasema, kijana, uko na anointing ya ajabu sana. Nakusikia si usingizi, nalala kwa kiti. Kiti nimelala kwa kiti kwa ofisi pale kwa kazi ya bosi Isili pale. Nilishangaa sana, nikasema Mungu, nini naniwinda hapa? Baada ya hapo, siku moja baada ya siku mbili, navuka barabara, pikipiki ilitoka huko juu na sijui mimi nilikuwa naangalia wapi. Unajua, unapotolewa kafara ni kama unapigwa upofu, usijue vilivyo mbele ama nyuma. Unajuanga tu uko unaenda, kumbe uko unaingia kwa mtego wa shetani. Mimi navuka tu barabara tu, sioni juu, sio hata sijui akili si kwa nini. Pikipiki ilikuja ingenipiga hapa, damu zingevuja ndani na nikufe, ningeanguka huko kichwa kipasuke. Lakini sijui ni malaika gani, yani kuja tu malaika kanigusa kwa mgongo. Nilikuwa niko na bagi kwa mgongo, na hiyo bag nilikuwa nimeweka ndani 5 liter, kale kama mtunga 5 liter, nilikuwa nimerefill maji kule bure, nikaweka hapo ndani, nikatia kwa bag. Sijui ni malaika gani alikuja akanifanya tu hivi. Yaani pikipiki ilikuja ilipiga hii bag hapa nyuma mpaka niligeuka, nijipata nimegeuka hivi kuelekea tena kwa barabara, nimeanguka huku nyuma. Nikapoteza akili, sikudanganya. Nilala chini, sijui niko wapi. Kidogo kidogo akili imerudi. Pikipiki amekimbia hata kusimama. Baada ya hapo sina habari. Kijana mkubwa wa bosi wangu akashikwa na kichwa. Kichwa kijanake mkubwa. Kijanake mkubwa akashikwa na kichwa cha ghafla. Kichwa, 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 na alikuwa na bibi mmoja na watoto wawili. Wanamchukua wanambeba kwa hosi fulani na kuanga hapo hapo Isili, kuna hosi fulani pale, sijui inaitwaje, juu ya Gikomba hapo juu ya Isili pale kuna hospitali kubwa sana pale, sijui panaitwaje. Akabebwa hapo, kudunga tu sindano hivi, akaenda. Mimi sina habari. Mimi nilikuja ambiwa kijana bosi yako amekufa. Ah, Chege, Chege, Chege amekufa, Chege amekufa. Nini? Nikasikia Roho Mungu ananiambia, Joseph, shukuru Mungu. Ni wewe ndio ungelienda, lakini kile kilichokuwinda kimerejea kilipo toka. Simupe Yesu makofi. Ndio maana nilikuwa nawaambia usicheze na mtu aliye na muhuri wa Yesu juu yake. Kwa sababu aliye na muhuri wa Yesu Kristo juu yake, huyo mtu ni kama simba. Sasa kati ya simba na pongo nani ako na nguvu? Mnajua pongo? Pongo ni kanyama kanakaa mbuzi. Sijui kanitoka gazelle ama gazelle. Gazelle. Kati ya gazelle na simba nani mwenye ako na nguvu? Simba. Sisi ni wana wa simba kwa sababu Yesu anasema mimi ni kabila, yani simba wa kabila la Yuda, na sisi ni wana simba. Kwa hivyo anayekuinukia usifikiri atakukujia. Siku zinaisha niwaambia sisi si mende ya shetani. Mimi si mende ya shetani atakuja ati anakanyaga hivi. Amen. Kuna basi ya maombi unapaswa kuna yaomba. Unaambia Bwana Yesu, I am not mende. Mimi si mende ya shetani ambako atakuja mtu kunifanyia jinsi anataka. Hapana. Unaomba unamwambia Mungu siko hivyo. Na unapoomba unatangazia ulimwengu wa kuzimu ya kwamba sikia ulimwengu wa kuzimu. Ninajua mnanitafuta, lakini mimi si mende. Mimi ni mwana wa Mungu. Haleluya. Sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu. Kile kilichotaka kunipitua kilirudi kwa nyumba ya mwenye kazi. Unajua kuanzia usiku aliniogopa ajabu sana. Mpaka na bosi ananiogopa, mpaka anashindwa mzee ananiogopa kwa nini? Yaani bosi mkubwa mimi ndo nalipwa mshahara kutoka mfukoni mwake, ananiogopa aje? Kumbe ni kile alichokifanya aliona akifaulu. Sasa alijua huyu kijana hayuko peke yake, huenda na yeye kuna zingine pa. Haleluya! Yesu asifiwe. Haleluya! Wanatuita ati tuko na uchawi. Hakuna uchawi, hakuna chandumba. Yesu Kristo ndani ya mtinda, ndani mwako, ndani mwangu. Amen. Ndio maana wanasema hao Vijana wako na nini? Hatuna kitu. Napenda nyimbo ya kule kwetu inasema, kuna nyimbo inasema hivi: sina dawa mikononi, dawa yangu ni Yesu. Sina dawa mikononi, dawa yangu ni Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna baadhi ya matajiri wanatoa kafara wafanyakazi wao. Upendo usipende ipo. Kuna baadhi ya matajiri wanatoa kafara wafanyakazi wao ili kampuni zao zinawiri, ili biashara zao zipenye. Wanakubali kuangamiza maisha ya binti wa wenyewe, mama ya wenyewe, baba fulani aache watoto wake yatima. Maana shetani ana huruma, ako tayari akuue watoto wako wabaki yatima, mama abaki mjane, lakini wewe umeenda. Ndio maana kuwa muombaji, because ukiwa muombaji hata wafanye nini haitapenya, haipenyagi. Haleluya! Sema amen. Bwana sifiwe. Haitapenya. Wacha nisome kitabu cha Yeremia yule yule 7 na mstari wake wa 31. Yeremia 7. Isemi na haki, hii neno hii ningeipeleka kanisa lingine, ningeona watu wakibarikiwa sana. Sijui kama mko mnabarikiwa. Sijui kama kuna mahali mko mnatoka na mnaenda pengine. Sijui kama kuna ufunuo mko mnaupata. Haleluya! Sema amen. Yeremia 7:31 panasema, nao wamepajenga mahali palipoinuka pa Tofethi, palipo katika bonde la mwana wa Hinomu, ili kuwateketeza watoto wao na binti zao motoni. Jambo ambalo mimi Mungu jambo ambalo mimi Mungu, yes. Jambo ambalo mimi Mungu sikuliagiza wala halikuingia moyoni mwangu. Unaona kwamba Mungu Baba yetu yeye hasadiki sadaka za damu au kutoa watoto wachanga au kutoa maisha kafara za wanadamu ili kwamba atufanikiwe. Mungu hataki hilo, bali shetani anataka hilo. Sema amen. Sema amen. Kama unabarikiwa sema amen. Basi unaona kweli kweli na wazi kwamba watu wa kale walitoa sadaka za watoto wao wachomwe moto ili wao wafanikiwe. Amen. Kwa nini jambo hili Mungu hakulitaka? Kwa nini jambo hili Mungu halipendi? Kitabu cha Mwanzo 22 na mstari wake wa kwanza. Kwa nini Mungu hapendi sadaka za damu za watu? Kwa nini Mungu hapendi atolewe sadaka za binadamu? Kitabu cha Mwanzo 22 na mstari wake wa kwanza. Hii mahubiri. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu. Sema alimjaribu Ibrahimu. Kwa sauti, alimjaribu Ibrahimu. Mungu alimjaribu Ibrahimu. Amen. Mungu alipomwambia Ibrahimu, kwa wale mnaosoma Biblia, ya kwamba toa mwanao wa pekee kuwa sadaka, Mungu si kwamba alitaka sadaka ya mtoto, lakini alitaka mjaribu Ibrahimu ili aone kwamba Ibrahimu anampenda nani? Mungu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "Ee Ibrahimu." Naye Ibrahimu akasema, mimi hapa.
Akamwambia, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, uende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pale kwa mbali. Ibrahimu akawaambia vijana, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na vijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Mstari wa 6. Basi Ibrahimu akatoa kuni na hiyo sadaka, hiyo sadaka, sema hiyo sadaka, hiyo sadaka. Amen. Yaani hapa hawamtaji Isaka, wanahitaji kuwa sadaka, lakini Isaka ndiye aliyekuwa amechukuliwa aende kule atolewe, maana hiyo ndio ilikuwa sadaka ya siku hiyo. Akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mikononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. 7. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, baba yangu. Naye Ibrahimu akasema, mimi hapa mwanangu. Kijana akasema, tazama Mungu baba, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Unasikia mtoto anavyoongea na baba yake, yaani wanafanya nini? Inaitwa conversation. Wanazungumza mtoto na baba. Sikia mstari wa 9. Mstari wa 8. Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu, kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akajiweka tayari. Sema akajiweka tayari. Akaziweka tayari. Yaani mwanaume Ibrahimu alikuwa tayari kutenda lile tendo la kumwaga damu kwa ajili ya kumpa Mungu kafara ya mtoto wake. Lakini sikiza maajabu. Akamweka mtoto juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Mstari wa 9 panasema, mstari wa 10, Biblia inasema Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Sema amchinje mwanawe. Amchinje mwanawe. Haleluya. 11 panasema, ndiposa malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye Ibrahimu akasema, mimi hapa. 12 panasema, akasema yule malaika, usimunyoshe kijana mkono wako, wala usimtendee neno hili, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukuniziwilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mnaona kwamba hapa Mungu anamzuia Ibrahimu kumwaga damu ya mtoto, kumwaga damu ya binadamu, lakini Mungu akamwambia yatosha, chukua sasa kondoo. Sasa sikiliza, Mungu iko sadaka anayoipenda, sadaka ya wanyama. Mungu hapendi sadaka ya binadamu, anapenda sadaka ya wanyama. Kwa sababu gani? Bible inatuimprove vizuri ya kwamba Mungu anapenda sadaka za wanyama. Ndio maana alimupa kondoo amenaswa kwenye kichaka pembe zake, akamwambia chukua sasa kondoo, chinja kondoo badala ya mtoto. Haleluya. Ninakuchelewesha? Nakuchelewesha kanisa? Sawa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka sasa tuingie kwenye application ya maisha yetu ya sasa. Kafara za damu zinafanya mambo gani katika maisha yetu ya leo? Kafara ya damu Inafanya shughuli gani katika maisha yetu leo? Kafara ya damu inaleta madhara gani katika maisha yetu leo? Yote yako kwenye kitabu hiki kiitwacho Biblia. Kafara, kuna baadhi ya kafara ambazo zinatolewa na adui zako ili kwamba wewe usioleke, usipate mume, usipate ndoa. Niangalie vizuri, mnaosoma Biblia mniangalie, nataka watu mniangalie huko mbele. Leta mawazo yako hapa please, maana nataka niingie sasa nichambue moja kwa moja pale kwenye maisha yetu, ili ujue jinsi ya kuomba unapomlilia Mungu, unapomsihi Jehova, ujue jinsi ya kumwomba Mungu, na ukitumia maneno baadhi ya yale ambayo nitakayokuonesha utakuwa ukiyatumia unapoomba. Haleluya. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 9 mpaka 11, hapa kunaonesha damu ya Habili. Damu ya Habili ni damu ama Habili ni kijana aliyezaliwa na Adamu na Hawa au Adamu na Eva. Huyu kijana alikuwa kijana wa Adamu na Eva. Lakini pia Adamu na Eva alizaa watoto wawili na wengineo, lakini hao wawili ndio Bible inataja haswa, inasema hao. Lakini Bible inasema pia kwamba Adamu na Hawa walizaa watoto wa kike na wa kiume. Lakini kwenye Israeli walikuwa na desturi ya kuhesabu tu watoto wa kiume, watoto wa kike walikuwa hawana lao katika Israeli. Leo wamama wako na neema kwenye ulimwengu wa sasa, wanawake mmeinuliwa na mmepewa neno katika dunia. Lakini zamani mwanamke alikuwa hana neno kabisa, wala alikuwa hana usemi, wala hesabu yao katika Israeli haikutambulika. Lakini wanaume ndio walikuwa wanahesabiwa. Kwa hivyo Hawa akamzaa Habili na akamzaa Kaini. Kaini baadaye akamwambia nduguye, twende kumtolea Mungu wetu sadaka. Walipotoa sadaka, Biblia inasema ya kwamba huyu nduguye Habili akaleta sadaka zilizo nzuri, na yule ndugu yake pia Kaini akaleta sadaka pia zilizo nzuri. Lakini kulikuwa dosari katika sadaka za Kaini, jambo ambalo lilimfanya yeye kuwa na fitina na chuki ndani yake. Alipoona kwamba mwenzake ametoa sadaka nzuri, sadaka ambazo Mungu alizozikubali. Maana yeye Kaini alikuwa mkulima na yeye yule Habili alikuwa mfugaji ama alikuwa mfuga wanyama. Kwa hivyo inaonekana wazi ya kwamba alimletea Mungu baadhi ya kondoo wazuri, baadhi ya ng'ombe wazuri, au baadhi ya ng'ombe au baadhi ya kondoo wazuri. Haleluya. Biblia inasema wazi ya kwamba huyu kijana Habili aliweza kumtolea Mungu sadaka ya wanyama wake kwa moyo, bila kumnyima Mungu au bila kung'ang'ana na nafsi yake. Na hapo naweza nikakuuliza swali, unamtoleaje Mungu unapotoa sadaka zako? Kwa sababu kuna sadaka za wanadamu, hizo Mungu hazitaki, lakini kuna sadaka zingine ambazo Mungu anazitaka. Pesa zetu Mungu anataka, nyama zetu, wanyama wetu Mungu anataka. Unaweza ukauza hata mbuzi yako ushago ukasema nabeba hii madhabahuni. Unaweza ukauza vitu vyako ukasema nabeba hii madhabahuni, na Bwana akafurahia. Hapa katika maandiko kuna umuhimu wa kumtolea Mungu katika sadaka zetu. Haleluya kanisa. Baadhi ya watu wanaoendelea kimaisha ni wale wanaomtolea Mungu sadaka zao nzuri. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, unaishije Nairobi kuna kazi? Unaishije Nairobi, unafauluje katika maisha yako? Nikamwambia siri yangu moja, kumcha Mungu. Siri yangu ya pili, kumwomba Mungu. Siri yangu ya tatu, kutokuwa na ugumu katika utoaji. Ninamtolea Mungu wakati ule napobarikiwa, na wakati sina, napiga magoti, naweka nadhiri, namwambia Bwana, nataka unipe na mimi nitakufanyia hivi. Na kweli huwa ananipa, na akinipa na hakikisha nimefanya kile ambacho niliweka nadhiri mbele za Bwana. Hivyo ndivyo nabarikiwa. Kwa hivyo kutoa Kwa mtu ambaye amesha grow kiroho na anasoma kitabu hiki hawezi akang'ang'ana. Mnapotoa sadaka zenu za kulipa renti ya kanisa, mnapotoa sadaka zenu za kununua mixer, mnapotoa sadaka zenu za kujenga nyumba ya Mungu, msiweze kunang'ang'ana mioyoni mwenu. Jueni kwamba mmemfanyia Bwana Mungu wa majeshi. Mambo yote yatabaki wapendwa. Gari zetu zitabaki, shamba zetu zitabaki, minyama zetu zitabaki, hata kila kitu kitaisha, kwa sababu kila kitu kiko na mwisho. Hata bibi yako anaweza kaisha, bwana yako anaweza kaisha, watoto wanaweza wakaisha. Ukitaka kubisha, muulize Ayubu, watoto wake waliisha, mali zake ziliisha, kila kitu kikaisha, akasalia bibi yake tu ambaye hakuisha, wakakaa pamoja, lakini Mungu aliweza kumubariki baadaye. Wapendwa, vitu vyote vitaisha, kitakachosimama mbele za Mungu ni kile ambacho umemtolea Mungu madhabahuni. Sema amen. Pesa yako ambayo unaitoa madhabahuni hapa, hiyo itasimama mbele za Bwana na itaongea. Mungu ataiona na ataikubali sadaka yako, kwa sababu ulifanya kwa moyo mkunjufu, bila kusukumwa, bila kubembelezwa. Na Bwana wakati wa shida yako atakutendea mema, kwa sababu ulikuwa mwaminifu wakati ulipokuwa navyo. Sema amen. Baadhi ya matatizo ambayo Mungu huja kutusaidia leo ni kwa sababu ya kule kutoa tunakotoa. Niliongea na msichana mmoja hapa, ndugu yetu ama dada yetu ambaye anaitwa Maureen, akaniambia, mchungaji, leo kama Mungu amenisaidia ni kwa sababu kuna wakati nilijitoa, nikatoa kanisani, madhabahuni, harambee zilipigwa, nikajitoa mpaka mchungaji, nilicheza nitoka nini tena? Kilimba hii inaitwa chama. Nilicheza chama kwa ajili ya kazi ya Mungu. Aliponiambia hivyo nilisikia nywele inatoka, inasisimuka nywele za kichwa changu. Mwanadada anacheza chama kwa sababu ya Mungu. Yaani anacheza chama. Akaniambia alikuwa ameandikisha shilingi 30,000 lakini hajui mahali atapata. Alicheza chama. Chama ilipoisha alilipa zote kanisani. Leo anaendesha gari yake, anaketi pale, anaendeshwa na dereva. Mupe Yesu makofi. Wapendwa, kuna mambo unaweza ukayapanda katika kipindi kigumu, ukasema napoteza shilingi zangu 50,000 kwa ajili ya Bwana, napoteza shilingi zangu 20,000 kwa ajili ya Bwana, lakini baada ya wakati Bwana akakukumbuka na vyote vikarejea. Sema amen. Nimemwona Mungu, nasema nachokijua. Tulifanya mambo hapa, mambo hapa, tunapata tunaweka, tunapata tunatia hapa, tunapata tunatia hapa. Baada ya hapo Mungu akanikumbuka na mimi. Haleluya. Mungu akanikumbuka na mimi. Nikisema Mungu ananikumbuka na mimi, watoto wangu wa imani hapa, wakati nishuhudia siku moja, mnakumbuka nilichowashuhudia, kile ambacho Bwana Mungu alienda kunifanyia pale nyumbani kwetu. Na unapomtolea Mungu, usifikiri kwamba Mungu anasahau. Mungu hasahau. Mungu anajua na Mungu anaona, maana umeifanya kwa moyo mkunjufu na kwa moyo wenye kupenda. Haleluya. Unaweza ukafanya kwa moyo, huenda usipate mavuno yake huu mwaka, lakini ukapata mavuno yake mwaka kesho. Haleluya. Unaweza ukafanya kwa moyo, huenda usipate mavuno yake huu mwezi, lakini ukapata mavuno yake miezi ijayo. Lakini nachojua, as long as umetoa madhabahuni, umejiwekea katika hazina yako ya mbinguni. Mpe Yesu makofi hapo. Kwa hivyo upande wa utoaji, mpendwa, usiwe mgumu. Usiwe mgumu upande wa utoaji. Mpe Mungu. Mpe Mungu sadaka zako. Mtolee Mungu kwa moyo mkunjufu. Mpe Mungu. Kama hivi tunataka tununue power ya kuweza kuboost hii kitu. Tunahitaji drum set hapa. Nahitaji, niko naomba sana Mungu anipe ngoma ya kizungu, ile ngoma ya kizungu ikae hapa. Nataka ngoma hapa, nataka kita mbili hapa, nataka bass, nataka solo, nataka speaker mbili za bass, nataka speaker mbili za bass, moja hapa, nyingine ikae pale. Ili kwamba wacheza gitaa na muziki ukiingia kanisani uingie. Haleluya. Drum set hapa ikipigwa cha cha, yaani uisikie hata ukiwa pale nyuma. Haleluya. Nataka hiyo. Baada hapo nataka kanisa la chuma hapa.
Amen. Kanisa la chuma, lakini hizi nasema zitatangulia la chuma. Drum set itakuja kabla hii ya kujenga kanisa. Drum set 40, 45,000. Nimeuliza juzi. Steve yuko wapi? Tulikuwa na wewe juzi town. Walituambia ngapi? 45,000 ngoma drum set nzuri itakaa hapa pale kwenye haleluya. Mwambie mwenzako ninaiona kiroho. Haleluya. Hiyo inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hii harambee, Mungu atusaidie tuguse mifuko yetu, tujitoe, tununue drum set, tununue power amp, tununue na ile kitu inaitwa generator. Stima ikipotea tunawasha. Tukibeba crusade nje tunawasha generator. Drum yetu iko pale. Hata mtu akiingia kwa kanisa anafanya hivi. Amjui hivyo? Kuna mtu akiingia kwa kanisa anafanya hivi anasema watu wamepanda, wamesonga. Mtu akiingia anafanya hivi anasema yes, hapa hakuna vitoto vidogo, hapa kuna watoto wazima ambao wameelewa umuhimu wa kumtolea Bwana. Na Mungu akikubariki, unaweza ukanikujia uniambie mchungaji, mimi ile niko nayo kwa akaunti yangu niko na shilingi 100,000. Pastor nakubali nitoe tu hiyo shilingi 35,000, hiyo 45 naitoa pastor. Twende pastor, kuja. Twende. Na mimi na kuahidi nitaleta ya Uber kwa jina la Yesu. Na mimi nitaingiza ya Uber. Na mimi nitakwambia na mimi yangu ya Uber ndio hii, ili usikule baraka peke yako. Alafu twende tuilete ikae wapi? Ikae hapa. Ama ni place inastahili hiyo ngoma. Hapa ni pazuri sana. Tuilete ikae hapo. Wacheza ngoma watakosa. Jinsi Mungu aleta sound, ataleta pia mcheza ngoma. Bwana asifiwe sana. Ndio tunafika kiwango ambacho mtu anyakue baraka. Kuna vitu ambavyo kama Mungu amekubariki usingoje vichangiwe. Ati leta hii, leta. Piga kitu peke yako pale kwenye, hata kama uko na abudu pale, ukiinua mikono juu unafunga macho, ukifungua macho unasema asante Yesu. Haleluya. Asante Bwana. Yaani unafunga macho ukifungua jicho moja unasema ile ngoma Yesu ni mimi. Mimi nilete ile kitu nikumbuke. Haleluya. Unafikiri aliyeleta hii akikuja hapa ananiambiaga aje? Ananiambiaga pastor, hii kitu ingali hapa. Anasema iko. Anasema pastor, injili isonge mbele. Hiyo ndio ananiambiaga. Sasa angalia, tuko tunaongelea hapa ndani. Hii alinunua 50 huyu jamaa na ni Mkatoliki. Huyu si mtu wa kanisa la kiroho, huyu ni Mkatoliki. Aliniita tao, pastor chagua. Nikachagua kadogo, akasema si hiyo. Chukua hiyo mizinga kubwa kubwa. Nikasema nipe hii. Haleluya. Nikaona akatoa ya kwanza 3, 6, 7. Nikasema kweli 50, pum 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 50. Nisikia kiwewe kidogo. Ndio nikajua kumbe kuna watu hata kama wako Katoliki wanajua kutoa. Ndio huyu. Tukiongelea hapa Mungu hatamubariki, atamubariki. Sema amen. Mtu mwingine anasema ati kanisa ya kuitisha vitu kila saa. Sasa unataka tufanye aje? Tusiitishe? Maana kwa Bible inasema atoaye ndiye anayepokea. Sasa unataka upokee pokee na utoe kwa nini? Nisikia mtu ati oh kanisa, hiyo kanisa ya kule wanakuanga na vitu za kutoa toa. Sasa hautaki utoe. Toa kulingana na ile kitu uko na, usiibe. Lakini onesha Mungu ya kwamba niko na moyo wa kutoa. Haleluya. Niko na moyo wa kukufanyia kazi. Toa ile uko nayo, usiibe na usijifinye, lakini jaribu ku explain, jaribu kufunua moyo wako, manifest your life, your love for Jesus kwa kumtolea ile uko nayo. Maana atoaye ndiye hupe. Ndio. Hata mtungi wa maji ukiisha, si unabeba mtungi kwa tapu kuchota ingine maji. Sasa vile vile ukitoa, Mungu anaona kwamba umepungukiwa, anajaza tena, anajaza tena, anajaza tena. Ndio maana watoaji Mungu huwa hawaachi, huwa anawajaza, anawapea, anawapea, anawapea. Unaweza kosa kazi lakini unakula, unapata kama mafuta kakupaka mwili, unapata kaomo kakosha nguo na hauna kazi. Sababu gani? Mungu anakubariki kwa njia tofauti kwa kungoja jinsi atakubariki kazi nzuri. Amen. Bwana asifiwe. Sasa Habeli Alipotoa sadaka yake nzuri, hii maneno ya Abeli ndio imenifanya nizungumzie sadaka sana. Zile ambazo Mungu anapenda sasa. Fungu lako la kumi, sadaka yako toa. Mwingine mtu akaniambia, mchungaji, mimi nimetoa fungu langu la kumi, lakini sasa shida mbona haziishi? Nikamwambia, ukitoa fungu la kumi unalitoanga aje? Wewe uchunguze vizuri kwenye fungu lako la kumi, usikue unamwibiaga Mungu. Juu kuna mtu anafanya tendo kutoa fungu la kumi, lakini kwenye kutoa fungu la kumi bado anaiba. Imagine mtu analipa 25,000 kwa mwezi, anamletea Mungu ngiri mbili. Amemwibia ngapi? Amemwibia 500. Mungu atamfanyia kitu mtu? Afadhali mtu angeacha. Uongo ukweli? Afadhali nakwambia tu ukweli, afadhali ungewacha ama uandike kwa hiyo envelope ya kwamba others. Usiseme, usipige, usitiki pale panasema tight, tiki pale panasema others. Kuliko utoe fungu la kumi ambalo halitoshi, afadhali uandike pale pengine panasema others. Achana mambo ya fungu la kumi. Utakuja tiki fasi ya tithe wakati imetoshea. Nilimwambia hivyo akafana nyamaza, akasema ndio maana pastor, kuna siku niliibia Mungu, tena si mara moja. Napatanga hii na hii, lakini namtoleanga Mungu hii na hii. Nikamwambia sasa kosa ni langu, ni la Mungu, ni lako. Oh sawa, ni langu pastor. Oh sawa. Akasema kosa ni langu mchungaji. Piga magoti hapa nikuombea msamaha. Baba, katika jina la Yesu ninamwombea rehema, ninamwombea rehema kwa jina la Yesu, amen. Akasimama akaenda. Kuanzia usiku Mungu alianza msaidia. Alianza msaidia. Lakini unasikia alikuwa ameshikwa na confusion. Sasa ni shida gani? Mbona kumbe kuna mahali shetani anamuiba. Shetani mjanja sana. Anajua kupitia fungu la kumi utabarikiwa. Anakupa ingine akili ya kuiba kwa kutoa fungu la kumi. Unatoa ndio, lakini katika ile harakati ya kutoa pia mtu anaiba. Ili akufanye kuwa the same na mtu ambaye hajatoa. Imagine. Mungu atusaidie kanisa. Sema Mungu asante kwa injili hii, kwa jina la Yesu. Basi Kaini alipomwona Habeli kwamba ametoa vyema na sadaka yake imekubaliwa na Mungu, ilimlazimu amuue mwenzake, amwangamize. Yasema Bible. Ilibidi amuue. Na hapa pia kuna mafundisho makubwa. Baadhi ya watu wanaotoa kanisani, iwe hapa ama mahali kwingine kwa makanisa ya Mungu ama kwenye huduma za Bwana, wanaosapoti huduma za Mungu, Mungu huwa anawainua kiasi kwamba watu wanawaita kuwa mashetani, wanawasikilia wivu, wanawatusi, wanawashusha, wanawakejeli, wanaita baraka zao ya kwamba ni baraka zimetoka kwa mashetani, lakini ni Mungu ndiye amewatendea mema. Wangelikuwa hata na uwezo wa kuwaua, wangelikuwa wanawaua. Maana hata Habeli, hata Kaini aliweza kuua nduguye, maana alikuwa na uwezo huo wa kumuua. Kwa hivyo mpendwa, wanaotoa vizuri Mungu huwa anawabariki na pia huwa na maadui wengi, maana demo unabarikiwa, demo unapanda, demo wenye chuki na fitina wanaongezeka katika maisha yako. Hilo lazima ulijue na ulitambue. Kama ni kitoto kichanga kiroho, utasema haunaga adui. Lakini mtu machua ambaye amekomaa, anajua anachokifanya, lazima utatambua kwamba si wote wanaofurahia maendeleo yangu. Sema amen. Si wote wanaofurahia kuendelea kwa kanisa hili, si wote wanaofurahia kuendelea kwako, si wote wanaofurahia maisha yako, si wote wanaofurahia kazi yako, si wote wanaofurahia mke wako, si wote wanaofurahia watoto wako, si wote wanaofurahia ndoa yako, si wote wanafurahia mchungaji, si wote wanafurahia. Haleluya! Wakiwa na uwezo wangetuangamiza kama mende, lakini haiwezekani kwa sababu maisha yetu yako mikononi mwa Jehova. Amen. Napenda kufariji watoto wangu wa imani ya kwamba shetani na maajenti wake ni kama umbwa ambayo inapiga mkia. Mkia inapiga mkia lakini haitoki mahali iko. Hivyo ndivyo maajenti wa shetani walivyo. Umebarikiwa kagari kako, umebarikiwa kapikipiki kako, kabiashara kako, kakazi kako, shetani anaanza inua fitina ndani ya watu wake. Mtu anaanza kuleta fitina. Hey, ule mtu anajifanya, ule mtu siku hizi, hey, utakuta mtu wa familia anakuinulia vitu.
Inaweza kuwa ni kanisani, hata inaweza kuwa hata kwa familia yako, inaweza kuwa hata uko nje kwa plot, inaweza kuwa mahali popote pale. Wanaroga watoto wako, wanaroga bibi yako, wanaroga vitu ili kwamba visiendelee. Wapendwa, ni shetani tu anakuwa anazungusha mkia, na napenda kusema imbwa inaozungusha mkia lakini haina uwezo wa kutufikiria. Amen. Ndio inafaa tu, lakini haiwezi fikiria. Inashtuka tu, inashtua shtua tu, lakini mimi nasimama tu. Haleluya. Unasimama tu imara katika Bwana. Mwambie mwenzako siku naogopa shetani. Amen. Hata uone mtu mwenye chuki na fitina, na ukimtambua usimuogope. Piga maombi, mlilie Mungu akuprotect naye, na ukae wakati mwingine mbali na yeye. Yes, wakati mwingine kaa mbali na yeye, wakati mwingine kuwa karibu na yeye kama Mungu amekuongoza, lakini zaidi kaa mbali na yeye. Sema amen. Haleluya. Yes, Habili akanawiri. Lakini sasa alipomuua Habili, niende mbio mbio, maandiko matakatifu anasema ya kwamba damu ya Habili ikatoa sauti ikiwa kwenye mchanga, ikiwa kwenye ardhi, ikaanza kuzungumza, ikaanza kuongea, ikaanza kuongea. Damu ya Habili ikaanza kutoa sauti. Hiyo ilikuwa damu ya kwanza mwenye mwili iliyomwagwa na ikatoa sauti ama ikanena. Haleluya. Damu ya Habili ikanena. Nataka niende haraka haraka unisomee kile kitabu. Ukisoma kile kitabu cha Yohana Mtakatifu 6:7 mstari wake wa 5, Yohana Mtakatifu 6 mstari wa 5 ufike mpaka 57. Hapo kunaonesha uwezo wa damu ya Yesu Kristo ina uhai na uzima. Damu ya Yesu Kristo ina uhai na uzima. Nataka nikwambie kwamba pamoja na damu zote zilizotolewa ili kwamba wewe uweze kuangamia, pamoja na kafara zote zilizotolewa ili kwamba uweze kuangamia, jua kwamba kuna damu ya Yesu Kristo inayo uhai, inayonena mema katika maisha yako. Haleluya. Waefeso 2:13, juu ya muda sitaweza kusoma. Waefeso 2:13 inaonyesha wazi ya kwamba katika damu ya Yesu kuna sauti iliyotuita kutoka mbali. Damu ya Yesu Kristo imetufanya kuwa karibu na Mungu. Sema amina. Damu ya Yesu ina sauti. Nataka utambue hilo katika siku ya leo ya kwamba katika damu ya Yesu kuna sauti inayozungumza, na pia kuna ingine damu iliyomwagwa kwenye vichaka, kwenye mawe, kwenye njia panda, kwenye mito, ama kwenye vichaka fulani, ama kwenye nyumba za waganga na wafuga majini, ambazo zinakudai, zinakuita ili kwamba usizae, zinasema asiwahi kuzaa. Hizo damu zinaongea mpendwa, zinasema kule Nairobi asiwahi kupata kazi nzuri, zinasema kule Nairobi asiwahi kufanikiwa katika maisha. Unapata kuna baadhi ya wazee wa kijiji ambao waliketi fasi moja wakazungumza kwa ajili ya boma ya mzee fulani. Huenda baba yako ama mzee mshosho yako, yeye hakuwa anaingiana nao kwenye vikao vyao, wakasema huyu mzee tumuoneshe ili ajutie maisha yake, tuchape watoto wake, tuzindike watoto wake. Wanatoa sacrifice, wanatoa sadaka, wanatoa sadaka juu ya miungu yao ya mbuzi. Mbuzi inachinjwa ikiwekwa juu ya mawe, especially pale Kalawa nimesikia kuna mawe kubwa sana kuliko ispika. Mzee Mtita aliniambia hivi. Unakuta mtu anaenda pale anachukua mbuzi inachinjwa, ile damu inatiririka juu ya ile mawe, alafu na maneno inafuata. Hawa watoto wa Musyoka wasikuoleka, watoto wa Musyoka wasiwe kupata kazi, watoto wa Musyoka na hata wakipata kazi wasisaidike, watoto wa Musyoka wasiwe kukaa kwa ndoa, watoto wa Musyoka wagonjekange, ugonjwa wa miguu, ugonjwa wa kichwa, wengine wa wazimu, wengine wasikae kwa ndoa, yaani wanatamka vitu vizito vizito, na vile vitu my friend vinafanyikaga. Vinafanyikaga kwa sababu vilipewa mpaka damu iliyo hai. So uhai ulio katika Katika ile damu unafanya ile maneno yawe na power na yale maneno yaishi. Maneno yaishi yakifanya kazi kwa sababu yalikuwa connected na damu yenye uhai. Yenye uhai. Hivyo ndivyo tumemalizwa. Hivyo ndivyo baadhi ya wengi tumemalizwa. Lakini nitakwenda kukuonesha jinsi ya kujidisconnect kwenye hiyo madhabahu. Haujaona mtu ambaye akiwa na mume wake karibu hampendi mume wake kabisa, lakini akiwa mbali na mume anapiga simu, hello baby, niaje huko Nairobi, utakuja siku gani? Lakini mzee akivene akikam hapo kwa boma, upendo utafikiri mpaka anasema hii Mungu ni mbuzi imekuja kufanya nini hapa? Kuna wamama kama hao wapendwa. Mzee akiwa mbali mama anakosa raha. Mzee akimkaribia unajiuliza ule upendo uko wapi? Kuna kitu, kuna sauti inadai pahali, haitaki uwe karibu na mke, haitaki wewe uwe karibu na huyo mama. Inawezekana hiyo sauti inadai upande wa bibi yako, ama upande wa bwana yako, ama upande wa familia yao na bibi yako, ama upande wa familia yako. Inadai wasikae pamoja, wasiwe na amani, wasikae pamoja, wasiwe na amani. Utasikia mzee siku ile ako mbali na bibi yake, ndio mapenzi inakuja sana. Ah, bibi yangu, oh my sweetheart, hello, unaendelea huko? Watoto wako poa? Hebu nipia katoi nikasalimie. Toto ni aje? Poa daddy. Oh, unaendelea poa? Utakuja siku gani? Siku fulani. Oh, sawa sawa. Simu inakatwa. Siku nakuja Nairobi. Mtoto anakuja mbele yako. Toka mbele yangu. Allah. Enda huko mama. Sasa unajiuliza, sasa ule upendo wa kwenye simu umepotelea wapi? Utaona vizuri vizuri kwamba there is something ambayo haitaki mukae pamoja na mke wako. Kuna kitu hakitaki muwe hapa. Kuna kitu. Kuna damu ambayo inanena pahali ili kwamba hiyo nyumba isiwahi kuwa na amani. Sema kuanzia leo. Kuanzia leo, kwa jina la Yesu, ninajidisconnect na kila madhabahu na sauti ya damu za kafara zilizotolewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Haleluya. Utapata mtu amepata kazi pahali, lakini pesa haimsaidii. Mtu amepata kazi lakini pesa haimsaidii chochote. Ametumika miaka 7, miaka 10, hata nyumba ya udongo hajajenga nyumbani. Hata kanyumba ka udongo basi hakuna. Wakati kuna wengine ambao wamejenga nyumba ya matofali, mawe, nyumba ya mabati, yale mabati ambayo si hata ya hii, ile mabati nyingine si mnajua ya blue. Lakini unakuta mwingine ako kwa kampuni miaka 10, hata kitu hata kimoja hajafanya. Rudi fasi moja ujiulize swali, kitu gani kinanikula? Unajua, ukirudi ujiulize maswali na utaona kwamba there is something happens in my life. There is something bad. Ita bad ndio kitu mbaya. Bad. Imeanza kuja Kiingereza. There is something bad in my life ambayo haiko sawa. Kuna kitu kinanikula. Na ukitambua tu, kuja magotini mwambie Bwana, ninaalika damu ya Yesu inikomboe kutoka huyu utumwa na kutoka kwenye madhabahu ya waganga. Haleluya. Wapendwa, watu wameteseka. Fungua masikio nikuambie kitu. Haleluya. Kama tuko pamoja sema niko hapa. Sema niko hapa. Bwana sifiwe sana. Damu zinazotolewa kama kafara za minyama, hizi damu sasa ni nyingi sana. Ndio maana nianza kusema hakuna mganga yeyote yule ambaye anapokeaga waru. Kila mganga huwa anaitisha kuku, kila mganga huitisha mbuzi, kila mganga huitisha ng'ombe, yani kitu kilicho na damu.
Alafu usifikiri kwamba anakula hiyo damu, huwa wanachinja. After kuchinja hiyo damu inamwagwa pahali ama inachanganywa na vitu fulani ama inawekwa kwenye kitu fulani, alafu majina yako, maisha yako, watoto wako, hata kama haujazaa, maana shetani anajua kuloketi mtu hata maisha yake 100, maisha 17 kule mbele analekotigi level. Unapata wanakuloketi, wanasema asiwahi, hata kama hajazaa watoto wake wakuje kuteseka. Ndio maana waambiaga mnapoomba ombeni pia watoto wenu. Wanasema watoto wake wasiwahi hata kujenga. Unakuta dada yako anakuendea pahali juu ya fitina mlizofanyiana nyinyi na dada yako, anakutolea sadaka, ama kaka yako ama mtu yoyote wa boma yenu. Ndio Yesu alisema adui wa mtu ni wa nyumbani. Eh? Yesu alisema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Wakati mwingine usitafutie mtesi wako mbali. Amen. Huyo huyo mtu.